Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote unapotutazama, ni kukaribisha katika kipindi cha Kumekucha asubuhi ya leo Jumatano Oktoba 8, 2025. Mimi ni Juliet Robert. Asubuhi hii niko na Andrew Simbila ambaye yuko tayari kabisa kufanya udondozi wa magazeti kukutaarifu wewe yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku ya leo, kurasa za mbele, halikadhalika katika kurasa za nyuma ambazo mara nyingi hubeba habari za michezo na burudani. Kwa hiyo tuungane sote mtazamaji. Andrew, habari za asubuhi?
Salama Juliet, habari yako? Mzima kabisa?
Mimi niko vizuri, nashukuru Mungu. Sijui kwenye magazeti ya leo makubwa ni yapi?
Magazeti ya leo kubwa zaidi ambayo linatazamwa zaidi ni masuala ya kampeni, mwendelezo na msisitizo wa swala la amani zaidi. Naam, asante.
Karibu endelee.
Uhali gani mtazamaji wa ITV, karibu katika udondozi wa magazeti na moja kwa moja tutakupeleka katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambalo lenyewe linabebwa na kichwa ambacho kinasema Dkt. Samia aonya wanaochafua nchi, asema hawana nia njema, wanaishushia hadhi nchi kimataifa, ataka wananchi waachane nao waende kivyao vyao. Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe inaeleza Rais Mwinyi akabidhi boti ya wagonjwa kisiwani Kojani, na kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha Rais Mwinyi akikata utepe kwa ajili ya hospitali boti hilo. Na mtazamaji, ni gazeti la Nipashe kama linavyoweza kuonekana hapo. Tukienda katika gazeti la Mwananchi, baadhi ya habari ambazo zimeandikwa ni wanazuoni wataka haki amani kwenye uchaguzi. Lakini pia habari nyingine ambayo imeandikwa ni aliyoahidi JPM nimekamilisha, na kuna habari picha hapa ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakiwa wanampokea mgombea wa chama hicho, na inaelezwa pia katika habari nyingine kinavyoumana Lissu shahidi kesi ya uhaini. Hii ni kuhusu kesi ya Lissu ambayo inaendelea katika Mahakama Kuu ya Tanzania, gazeti Mwananchi. Kienda katika gazeti la Uhuru, mtazamaji, habari ambayo imebeba kichwa cha gazeti hili ni Dr. Samia kuisuka Mwanza kimataifa, aanika mkakati uliojikita kutekeleza miundombinu ya barabara, maji, uwanja wa ndege na mradi wa reli ya kisasa SGR. Ahutubia maelfu Buhongwa Sengerema, awataka Watanzania kuepuka wenye nia ya kuichafua taswira ya Tanzania. Lakini habari nyingine katika gazeti la Uhuru ni Dr. Nchimbi agusia historia mpya iliyoandikwa na Rais Samia kuhusu utekelezaji wa miradi na huduma kwa wananchi. Habari nyingine katika gazeti la Uhuru ni Ada Tadea yatunga nyimbo za kuhamasisha upigaji kura. Lakini pia habari nyingine ni neema ya nukia kwa wakulima wa mikarafuu. Gazeti la Uhuru, mtazamaji wa ITV. Kienda kwa upande wa gazeti la Habari Leo, lenyewe linaandika Samia ataja ajenda tatu kuongoza nchi, ataka ushindi wa heshima, aimiza kulinda nchi, ajivunia kumaliza miradi mikubwa Mwanza. Na kuna habari picha hapa ikimuonyesha rais mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia akionyesha mambo mbalimbali katika jukwaa. Lakini pia habari nyingine ni Mahakama Kuu yakataa ombi la Lissu, habari gazeti Habari Leo. Na habari nyingine ni kaka na dada wafungwa jela kwa kuoana katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji, unaweza kupata nakala yako ya Habari Leo kuweza kupata kiundani zaidi wa habari hii. Katika gazeti hili pia habari nyingine inasema Dr. Mwinyi asema tusikubali kubaguana, na habari nyingine ni Kimiti aimiza uzalendo kulinda amani. Habari nyingine katika gazeti hili la Habari Leo inasema wapiga kura uchaguzi mkuu juu asilimia 26, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi yatangaza idadi mpya, vituo vyaongezeka asilimia 22. Gazeti la Habari Leo ilo mtazamaji. Sasa nikielekea katika magazeti ambayo yanaandika habari kwa lugha ya Kiingereza, mtazamaji, gazeti la The Guardian lenyewe linaandika Samia asema atajenga fensi katika maeneo ya Ziwa Victoria ili kuwalinda wananchi na changamoto ya mamba. Lakini pia habari nyingine ni mpango mkakati wa serikali katika kukuza sekta ya nishati, na inaelezwa hapa kwamba Wizara ya Nishati imejipanga kuleta maboresho na mapinduzi makubwa ili kuweza kuikuza zaidi tasnia hii. Gazeti la The Guardian linaandika. Kienda kwa gazeti la Daily News, mtazamaji wa ITV, habari kuu inaeleza tuilinde tume ya amani. Haya ni maneno ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais Dr. Samia Suluhu Hassan akihimiza Watanzania kuweza kulinda amani. Lakini pia habari nyingine ni ongezeko la idadi ya watu ambao limetangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuhusu idadi ya wapiga kura baada ya maboresho yaliyofanyika kwa Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Gazeti la Daily News. Kielekea kwa upande wa gazeti la The Citizen, habari ambayo inaelezwa hapa ni Samia asisitiza juu ya maeneo manne ya kuboreshwa katika jiji la Mwanza. Ni maneno ambayo amezungumza wakati wa kampeni jijini Mwanza. Lakini pia mpango wa nishati ya umeme Shinyanga, serikali kujikita zaidi kuweza kuboresha. Ni gazeti hilo la The Citizen. Mtazamaji, tuhamie kwa upande wa magazeti ambayo yanaandika habari za michezo, na hapa ninalo gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe linaongozwa na habari ambayo inaandika Folz akitoka Roro anaingia, bosi azungumza na Mwanaspoti. Roro ni kocha wa timu ya Madagascar ambaye amefanya vizuri katika kombe la AFCON ambalo lilipita hapa. Lakini pia habari nyingine ni Pantev aanza na mkwara Simba. Mkwara gani huo mtazamaji? Pata nakala yako Mwanaspoti uweze kujua zaidi nini anachomaanisha. Lakini habari nyingine ni Fei Toto atoa kodi yake. Kodi gani hiyo mtazamaji? Sijui, lakini ili kuweza kuipata pata nakala yako ya Mwanaspoti. Habari nyingine inasema Lammens amkosha Schmeichel, ni goalkeeper huyu wa timu ya Manchester United ambaye amefanya vema katika mechi yake ya kwanza. Ukiangalia pia habari nyingine imeandikwa huyu ndiyo Gyökeres, mshambuliaji wa Arsenal. Imeandikwa taarifa yake hapo kiundani. Kuweza kutambua hii, basi mtazamaji pata nakala yako ya Mwananchi ya Mwanaspoti ili kuweza kupata habari zaidi. Kienda kwa upande wa gazeti la Nipashe, upande wa habari za michezo, habari ambayo imeandikwa hapa inasema Taifa Stars yaipania Zambia leo katika mechi ambayo inachezwa usiku wa leo katika visiwa vya Zanzibar. Lakini pia habari nyingine ni Yanga yaangukia kwa kocha wa Madagascar. Siku za Folz zaendelea kuhesabika, wakati huu ikielezwa tayari mazungumzo ya pande mbili. Tukienda kwa gazeti la Mwananchi upande wa habari za michezo, habari ambayo imeandikwa hapa inasema kocha mpya Yanga aaga kwao. Ni kocha yule wa Madagascar Roro ambaye anatajwa sana kuwaniwa na klabu ya Yanga. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi kwa upande wa michezo ni CAF yaondoa hofu AFCON mwaka 2025. Gazeti Mwananchi hilo. Tukienda kwa upande wa habari za michezo kwa gazeti la Uhuru, habari kuu ni Taifa Stars Zambia ni mechi ya heshima, lakini namba zinaongea ligi kuu Tanzania bara ni habari nyingine katika gazeti hili la Uhuru upande wa michezo. Na bodi ya ligi yatoa maagizo. Maagizo gani hayo mtazamaji kuweza kuyajua? Basi pata nakala yako ya gazeti la Uhuru. Kwa upande wa Habari Leo, upande wa habari za michezo, kuna habari ambayo inaandika JKT Queens kuweka kambi Uturuki, lakini pia kikosi cha Twiga Stars chawekwa hadharani. Habari nyingine ni Stars kuivaa Zambia hii leo, na bodi ya ligi yasisitiza timu kuboresha viwanja vyao. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo. Na tukihamia kwa upande ambao magazeti yanaandika habari za Kiingereza, na habari gazeti la Daily News ambalo lenyewe limeandika Stars mguu sawa kuwavaa Zambia hii leo, lakini pia wachezaji wa kongwe wasifu hatua ambazo zinaonyeshwa za kusimamia nidhamu ambazo katika ligi kuu inaendelea. Na tukiweza kuangalia habari nyingine hapa ni Shime ataja wachezaji watano timu ya taifa ya wanawake kwa ajili ya mechi za kuwania kombe la wanawake la Afrika. Kwa upande wa gazeti la The Citizen, upande wa habari za michezo ni Stars kuwakaribisha Zambia hii leo, na pia wasema kwamba kocha awataka wachezaji kujituma ili kuweza kuiletea sifa Tanzania. Naam, mtazamaji wa ITV, kama ambavyo umeweza kusikiliza, nimeweza kupitisha katika magazeti mbalimbali, na hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa kwa ajili ya kutamba na wananchi kuweza kuvijua. Hadi kufikia hapo mimi sina la ziada, nirejeshe kijiti hichi kwako Juliet Robert.
Asante sana Simbila. Kwa hiyo Folz ndio basi tena Yanga ama nini maana yake?
Nadhani hapa kinachomaanishwa ni kwamba bado ni taarifa za chini chini ambazo hazina uhakika, ila inaonekana kwamba vilabu vimeanza kuwasiliana, na kama kocha ameweza kuaga kwao, basi inaonekana Folz yupo mguu pande pale Yanga.
Haya, asante sana.
Na asante sana Juliet.
Na mtazamaji, ni Andrew akikamilisha udondozi wa magazeti sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Tunapata matangazo, tutarejea hapa na sehemu ya pili ya mahojiano.